Tarehe 28 mwezi Februari tulishuhudia mwanzo wa vita kati ya Israeli, Marekani wakishambulia Iran, ambapo vita hivyo vilipelekea kifo cha kiongozi mkuu wa Irani Ayatollah Ali Khamenei. Sasa ubalozi wa Irani nchini Tanzania ulifanya maombolezo, lakini sasa kuanzia tarehe ya leo tarehe 4 mwezi wa tatu, siku ya Jumatano, Alhamis pamoja na Ijumaa umetenga kama siku maalum katika makazi ya ubalozi huu, ambapo viongozi mbalimbali nchini Tanzania na watu mbalimbali watafika hapa kwa ajili ya kutoa salamu za rambirambi. Lakini Ayo TV imefika leo katika makazi haya ya ubalozi huu ili kutaka kuzungumza na balozi wa Irani hapa nchini Tanzania kufahamu zaidi mapokeo ambayo waliyapokea baada ya vita hivi kuzuka. Hivyo basi ungana nasi kwa ajili ya kufahamu zaidi juu ya kile ambacho kilitokea na mapokeo ya balozi wa Irani hapa nchini Tanzania.
Hemmatpanah, Mohammad Javad Hemmatpanah, Ambassador of the Islamic Republic of Iran in United Republic of Tanzania.
Mimi ni Mohamed Javad, balozi wa Jamhuri ya Kiislamu ya Iran katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Leo tumefungua kitabu cha maombolezo kuanzia tarehe 4 hadi 6 Machi kufuatia tukio la kuuawa shahidi na kiongozi wetu mkuu Ayatollah Ali Khamenei. Kwanza kabisa, napenda kutoa shukrani na pongezi zangu za dhati kwa Mheshimiwa Dr. Mahmoud Thabit Kombo, Waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye alikuwa kiongozi wa kwanza rasmi kutoka Tanzania kufika hapa mapema asubuhi katika makazi ya balozi na kutia saini kitabu cha maombolezo pamoja na kutoa salamu za pole na rambirambi kwa serikali na wananchi kwa niaba ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwenda kwa serikali na wananchi wa Jamhuri ya Kiislamu ya Iran. Kuanzia asubuhi hadi sasa tumeshuhudia viongozi mbalimbali, wanadiplomasia na wananchi wa Tanzania wakija kutia saini kitabu hicho na kuandika maneno mazuri kuhusu Iran, wakitoa pole na salamu za rambirambi na dhati kwa watu wangu. Nalishukuru sana hili na kutoa shukrani zangu za dhati.
And signed the book and expressed very nice words about Iran, expressed their heartfelt and sincere condolences and sympathy toward my people. And I really appreciate and express my thanks and gratitude.
Kwanza kabisa tunatoa pole kwa tukio hili lililowapata ninyi na Wairani wote, tupo pamoja nanyi katika kipindi hiki kigumu.
Yeah.
Mheshimiwa Balozi, tunaomba utueleze ulipokeaje taarifa hizi tangu siku vita vilipoanza hadi kifo cha kiongozi wenu mkuu Ayatollah Ali Khamenei.
Exactly from the early morning of the Saturday, which this brutal
Kwa hakika, mapema asubuhi ya Jumamosi, shambulio hili la kikatili na la wazi lilifanywa na Marekani pamoja na utawala wa Israel. Tulipata taarifa kupitia vyombo vya habari kuwa tukio hili limetokea, kwamba mauaji haya yamefanyika. Tangu asubuhi hiyo, tulipokea ujumbe mwingi, mawasiliano na wasiwasi kutoka kwa Watanzania kupitia ujumbe mfupi, WhatsApp na simu za moja kwa moja kuhusu suala hili. Ilikuwa jambo la kushangaza sana kwa shambulio hili kufanyika, hasa ikizingatiwa kwamba tulikuwa kwenye mazungumzo. Waziri wetu wa mambo ya nje alikuwa amesafiri mara mbili kwenda Geneva. Tulikuwa makini sana kutafuta suluhisho la amani kwa mgogoro huu, lakini kwa ghafla na kwa mshangao tukagundua kuwa mauaji haya ya kigaidi yalitekelezwa.
To settle this dispute peacefully, but surprisingly, we understood that this terrorist assassination has been done.
And can you just explain to Je, unaweza kutueleza zaidi kuhusu uongozi wa Ayatollah Ali Khamenei ulikuwaje?
You know that Ayatollah Khamenei was really eminent and very great leader. During these last 47 years of the revolution till now, He was one of the main official, one of the figures in the core of the developments in Iran.
Unajua, Ayatollah Khamenei alikuwa kiongozi mkubwa sana. Katika miaka 47 ya mapinduzi ya Kiislamu hadi sasa, amekuwa mmoja wa viongozi wakuu waliokuwa kiini cha maendeleo ya Iran. Alifanya mengi kwa ajili ya maendeleo na ustawi wa Jamhuri ya Kiislamu ya Iran. Alijenga hali ya kujiamini na kujitegemea kwa wananchi wa Iran. Katika kipindi cha uongozi wake, licha ya vikwazo vikali vilivyowekwa dhidi ya nchi yetu, aliongoza nchi vizuri sana. Tulipiga hatua katika nyanja nyingi za kiuchumi. Leo mnashuhudia mafanikio makubwa tuliyoyapata katika sekta ya uchumi, sayansi na teknolojia. Tuna kampuni nyingi za teknolojia ya hali ya juu. Tunazalisha vifaa vingi vya tiba ya kisasa. Pia katika matumizi ya nishati ya nyuklia kwa madhumuni ya amani, tumepata teknolojia ya juu, hasa katika sekta ya vifaa tiba. Kwa kweli alifanya mengi kwa maendeleo ya taifa. Katika sera za nje, moja ya misingi yake mikuu ilikuwa ni umoja wa ulimwengu wa Kiislamu. Aliamini kwa dhati kuwa nguvu ya Waislamu iko katika umoja. Alisisitiza kila mara umuhimu wa kuungana badala ya kugawanyika. Na mara kwa mara alipokutana na wanazuoni na viongozi wa dini, alihimiza mshikamano na umoja miongoni mwa Waislamu.
Concern was the unity of Islam world. He did a lot. He always confessed and that one of his main concerns is the unity of Islam. He believed strongly that the strength of the Muslim is in unity. To be sector, to be weak. And that is why we usually, when he had some conversation with the people, with the ulamas, he emphasized to do something for united, to be united, more union between among the Muslims.
Thank you. And
Tathmini rasmi ya ubalozi kuhusu hali ya usalama nchini Iran kwa sasa iko vipi?
Iran.
Well, actually, frankly speaking, whatever I get exactly it is from the mass medias.
Kwa uwazi kabisa, taarifa nyingi ninazozipata ni kupitia vyombo vya habari, lakini pia nina mawasiliano na wenzangu katika Wizara ya Mambo ya Nje mjini Tehran. Nafahamu kuna wanafunzi na wasomi kutoka Tanzania walioko Iran wakisoma katika vyuo vikuu mbalimbali. Kwa bahati nzuri, wako salama. Hatujapokea taarifa yoyote mbaya kuhusu wao. Insha Allah wanaendelea kuwa salama. Kupitia kitengo chetu cha ubalozi, endapo kutakuwa na jambo lolote muhimu, tutawataarifu Watanzania. Ikiwa kuna mtu anataka kupata taarifa kuhusu ndugu au jamaa zake walioko Iran, anaweza kuwasiliana na kitengo chetu cha kibalozi. Tutafanya jitihada kupata taarifa na kuifikisha kwa wahusika.
About their relatives, about the people, the Tanzanian people who are in Iran, they can come or they can contact our consular section. Then I will try to receive some news from them and deliver it to the Tanzanian people.
There is any communication plan or
Je, kuna mpango maalum wa mawasiliano mlioweka kwa ajili ya hali kama hii?
Information?
Yes, of course. We have a
Ndiyo, bila shaka. Tuna namba ya dharura ubalozini hadi Tehran. Ikiwa kuna jambo la dharura na mtu anahitaji kuwasiliana na ndugu yake huko Tehran au Iran kwa ujumla, anaweza kufika ubalozini kwetu. Tutarahisisha mawasiliano yao.
Okay, thank you.
Naam, asante sana, tunashukuru kwa mahojiano haya, Mheshimiwa Balozi.
Mr. Ambassador.
Karibu sana, nami nashukuru kwa kufika. Ninalithamini sana hili.